Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tukianza kuwafundisheni leo, nitakuwaleteni ni namna gani ambao unaweza ukawapiga maadui zako ambao wanakusumbua. Ni adui kweli una yakini na yale ambao unakusudia. Wapo maadui watu wanatembea na wake zao. Sasa wapo watu wanatuibia huku tunawajua, wanatudhulumu huku tunawaona, wanatunyanyasa, wanatuambia ufanye unachokiweza. Unajua kuna maadui aina hiyo. Sasa tunamaanisha watu wanastahiki ni yule ambao unayakini na unawajua, unaona kabisa huyu ndiyo amenifanyia hili. Ukimsameni au la zaidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atakulipa thawabu. Lakini endapo pale unajua huyu hauna uwezo, hata kama ukaamua kumsamehe, unamsamehe na anajirudia anajirudia anarudia, yani mambo anayofanya ni mambo ambayo unajua, nadhani ushanielewa tunachokusudia nini. Tunamaanisha hapa nini? Kwamba usifanye kwa kuonea watu, wala usifanye kwa kujaribu, usifanye kwa kudhulumu watu, wala usifanye kwa ajili ya uonekane wewe unajua. Usifanye haya mambo eti kwa sababu upate sifa mitaani kwamba mimi nikipiga kombo la moja. Hapana, tutakuja kupata dhambi sio kwa sababu. Tujue kwamba kila unalofanya Allah atakwenda kukulipa. Sio sawa eh? Sasa ikitokea una mtu anakufanyia uadui kazini kwako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye majambo yako mbalimbali. Sasa wewe na una uwezo wa kupambana naye, hujui jinsi gani wewe kushindana naye, unajua kabisa kashakuzidi kila kitu, power, fedha na nini na mambo mengine tofauti tofauti. Sasa wewe mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa chini siku ya Jumanne. Sasa wewe ikaa chini siku ya Jumanne, lakini hakikisha hiyo Jumanne iwe Jumanne ya mwezi huyu, miezi hii mwandamo, kama sasa hivi tuko mwezi Rajab, basi ile ule mwezi wa nani ule wiki ya mwisho mwisho zile kuanzia mwezi 20 kwenda mbele. Kwa unajua kabisa tukitoka hapa sasa tunaingia mwezi kama Shabani, au kutoka Shabani tena tunaingia Ramadhani, kutoka Shabani labda Ramadhani tunaingia labda Shawali. Yani unatakiwa ujue masiku haya. Sasa ukishafanya hivyo, uandike hizi, uiandike hii tarasimu. Sasa wewe utaandika, tumia tu hata kalamu nyekundu au zafarani nyekundu, utaandika vizuri kabisa. Baada ya hapo utaizungushia hii tarasimu yako unayoona hapo. Sasa wewe utaizungushia nini? Zungushia surati Fil, yani bismillah, utasema tu, usiandike bismillah, sema tu, andika tu alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin sijin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Iandike yote, usiseme kwa unasema ah, mbona watu wanasema wanaishaga faja'alahum ka'asfin. Hapana, hii ni kwa ajili ya kuangamiza adui ambao unamjua. Iandike yote. Ukimfanyia mtu ambaye asiyekuwa na kosa, kumbuka hapo unaandika ni Qur'ani, na Qur'ani haijakuja kwa ajili ya kuwaonea watu, wala haijakuja kwa sababu ya kuangamiza watu. Utaangamizwa wewe mwenyewe, ama unachokifanya utapigwa wewe mwenyewe. Hii tarasimu ina mahadimu wakali, tena wanaona balaa. Kwa hiyo mfanyie mtu ambaye unajua kabisa huyu kweli, kama kazini yeye ni kweli anakufanyia ubaya, yeye ni kweli anakutesa, yeye ni kweli anakunyanyasa, yeye ni kweli anakufanyia ni uhuni. Sawa? Kisha unaandika makusudio yako, unasema huyu mtu labda aame, huyu mtu labda afanywe nini, huyu mtu afanye nini, lakini hakikisha makusudio yako unaandika kwa lugha ya Kiarabu. Mfano unasema hapa Allahumma ahriku fulani min fulani, wafanyeje sijui kwa utaandika wewe mwenyewe unachokitaka pale. Sasa fasrafu fi hadha almakani, toka katika maeneo haya, utaandika wewe mwenyewe unakusudia wewe, ila badi ni fulani, au Allahumma akidi hadha fulani fulani, Allahumma sijui arsala almaradha, Allahumma sijui na nini. Wewe unajua makusudio unayotaka kuandika, kisha unaandika pale na jina lako. Baada ya hapo, hiyo tarasimu yako ifukize kidogo pale na hizi ubani shali. Kwa mfano unaweza unachukua lititi kidogo, shubiri, muru pamoja na miatusaila, chochote unachokachukua ukafukiza kidogo, kisha unaenda kutafuta, unaenda unajua njia hii huyu jamaa lazima atapita hii, unaenda unaifukia pale katika maeneo. Sasa utasikia bwana alitoka kakanyaga kitu, mambo hayo. Mambo hayo. Kwa hiyo inshallah ukitumia hiyo njia kwa niliyokusudia kuyaelekeza hapa, yatakuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini tuhakikishe na tumuogope Mwenyezi Mungu, tusifanye kwa majaribio wala kuwafanyia watu ambao hawastahiki. Amini usiamini, atakupiga sawa, au wewe mwenyewe utajipunguzia thamani zako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikutakieni masomo mema, lakini na hivi vitabu inshallah kwa wale ambao wanatamani kujua mengi zaidi na kujiongezea elimu.
Basi tusikose hivi vitabu vya Mwalimu Libuka kwa 20,000. Sasa unapata kitabu kimoja, ama 100,000 upate vitabu vinane, ama 150,000 kwa wale ambao riziki Allah amewajalieni unapata vitabu 12. Niwakumbusheni kujiunga katika grupu langu la WhatsApp na kusubscribe hapo, ni jambo la muhimu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi